Hosana, twakuimbia Hosana, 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 Hallelujah, Hosanna, Hosanna. Oh, twakuimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, oh, Hosanna, Hosanna, tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna. Imba, imba, imba. Tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah. Bwana unatawala, tunaimba Hosanna, tunasifu Hosanna, yeah, Hallelujah, Hosanna, eh, eh, eh. Oh, eh, tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, Hosanna. Father, receive all glory. Father, receive all the praises. Hosanna, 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 Baba Hosanna, Baba, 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 Baba. Glory, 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 glory. Hallelujah, Baba, twakupenda. Hallelujah. Ninkwendete, Jesu wakwa ninkwendete, ninkwendete na ngoro yakwa yothe, ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya, ninkwendete Jesu wakwa ninkwendete, e Baba, Baba. E Jesu, Jesu wakwa ninkwendete,
Nikwendete
na ngoro yakwa yothe, ngwĩciragia
ũtukũ na mũthenya.
Ninkwendete Jesu wakwa ninkwendete. Pigia Bwana sifa. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Nataka tuende moja kwa moja kwa kitabu cha John, John chapter 14 verse 25 to 28. John chapter 14 verse 25 to 28. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Yepi hayo? Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mkisikia ya kwamba mimi niliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie verse 27. Hiyo ndo tunayoiangalia leo. Verse 27. Nataka tuisome tena kwa pamoja tafadhali. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Wapendwa, wakati kama huu ambao mambo mengi yanafanyika kwa ulimwengu, kuna kitu moja ambacho nimejua watu wengi hawatilii maanani, na ni kitu cha thamani, na ni kitu ambacho hakiwezi kikanunuliwa wala kikapatwa mahali popote, bali kinapatikana kwa Yesu Kristo. Na pia kuna vile wanadamu na Wakristo pia wanatazama mambo mengi, tuna mitazamo mbalimbali kwa maneno fulani, lakini nataka niyachukue yale maneno ambayo Yesu aliyasema, na ndio tusichanganyikiwe na wahubiria juu ya amani ya kweli, true peace. And that is what we need at this time. And I just want in a very few minutes kuwaonyesha imani, amani ya ulimwengu iko vipi na ya Mungu iko vipi, na ni kwa nini tunahitaji wakati kama huu, na ndio tukimalizia tuombe ya kwamba Mungu atatupatia hiyo. Kwa hivyo nachukua yale maneno ambayo Yesu alisema. Ameongea maneno ya Roho Mtakatifu kwanza. Akasema Roho Mtakatifu atawafunza, Roho Mtakatifu atawakumbusheni. Akaongea maneno ya Roho Mtakatifu, maana alisema mimi ni kuondoka naondoka, lakini Roho Mtakatifu atawafunza maneno haya. Lakini la muhimu zaidi, verse 27, I love it so much. Anasema amani na waachieni. Alafu kuna mambo mawili ameyasema na ni mambo ya maana sana. Amesema nawapa amani yangu. Kwa hivyo si amani ya mwanadamu. Alafu akarudi akasema ile amani nawapatia si kama ulimwengu utoavyo. Kwa hivyo kuna amani ya Mungu na kuna amani ya ulimwengu. Kuna vile ulimwengu unaelewa amani. There is the peace of the world and there is the peace of God, which is the true peace. Bwana asifiwe. Wacha wapenda niwaambie hivi. Ukisikia Mungu anasema ya kwamba nawapa amani yangu, nawapa amani yangu, wacha nitakuja kwa hiyo kifupi. Alafu anasema na sivyo kama ulimwengu utoavyo. Amani ya ulimwengu inasema vipi? Amani ya ulimwengu vile Wakristo na vile wanadamu wanaelewa ni ya kwamba unakuwa umetosheka, maana hakuna shida. Ulimwengu unajua ya kwamba kama hakuna shida basi wewe uko na amani. So tunaangalia the absence of trouble. We look at the absence of problems, the absence of difficulties. Hivyo ndivyo ulimwengu unaangalia ya kwamba sina shida yoyote, sina magonjwa, sijakosa jambo moja ama mbili, sijakosa chakula, kwa hivyo niko na amani. Na unasikia watu hata kwa ulimwengu siku hizi wanafanya kazi zaidi na zaidi ndio tutengeneze pesa, maana ukitaka chakula unajua utaenda pale kwa hoteli ununue chakula. Na kwa hivyo ulimwengu unaelewa ya kwamba kama una pesa ya kushughulikia mahitaji yako basi una amani. But that is the peace. That is the peace of the world. Njia ingine ulimwengu unajua amani is avoidance. Ni kuepuka ama kuhepa shida. So ulimwengu unaelewa ya kwamba kama kuna shida mahali fulani na ukimbie ile shida, umeepa ile shida, kwa hivyo wewe umeepuka mtego wa shetani, na kwa hivyo wewe unasemekana kuwa na amani. That is the understanding of the world. Avoidance is one of the ways of getting peace. Pia tunaelewa amani ya kwamba ulimwengu unaelewa amani ya kwamba it is that peace that comes with the material gain, with the material gain. Unapata sababu tumeweza kununua shamba, basi inasemekana ya kwamba uko na amani. Unaweza lala vizuri, unaweza fanya kazi vizuri, unaweza fanya mambo fulani hapa na pale, but this is not the understanding. Jambo la nne, ulimwengu unaelewa amani pia, unaelewa amani kama starehe, pleasure, pleasures of the world. As long as uko na starehe fulani na unatosheka kwa hiyo starehe, then that is the definition of peace according to the world. But Jesus comes with something very different. Anasema ya kwamba mimi siwapatii amani kama ulimwengu utoavyo. So simply God is saying he is not giving you peace because of material gains. He is not giving you peace because of pleasure. He is not giving you peace because you've run away from your problems. Si eti sababu umekimbia shida zako, lakini anasema nawapa amani yangu. Bwana asifiwe. Amani ya Kristo basi ni gani? Amani ya Kristo ni kuwa na nguvu na kutosheka katikati ya shida, katikati ya mawimbi. When there is trouble, yet we have confidence in the Lord. Not running away from problems, not running away from challenges, si kukimbia shida, si kupata vitu vya dunia, lakini ni kwa hiyo shida ulionayo unakutosheka, una amani ya Bwana, unaweza lala vizuri, unaweza amka vizuri. Bwana asifiwe. Amani ya Bwana ni kumaanisha unaweza kula mkate na chai usiku kwa kukosa chakula kingine, na ulale vizuri na utosheke na ukuwe na furaha kwa vile ambavyo Mungu amepeana. That is what the peace of the Lord means. Amani ya Bwana imaanishi ya kwamba lazima ulale kwa hoteli kubwa ndo ujisikie uko mahali, lakini unalala kwa nyumba yako na unatosheka na yale makazi ambayo Mungu amekupatia. Now when you find peace in the little things that you have, that is the true peace of God. Kwa hivyo amani, peace is not defined by what you have. Peace is not defined by what you have and who you are. But peace and the true peace of God is found in the midst of trouble. That katikati ya hizo shida, katikati ya majaribu, wakati huu wa COVID, wakati mambo ni mabaya, unaweza pata nafasi ya kumsifu Bwana na moyo wako hauvunjiki kamwe, maana unajua kuna tumaini ndani ya Kristo Yesu. So this is why Jesus said, I am not giving you peace as the world gives, but I'm giving you my peace. And that is why we've taken time to define the peace of the world and the peace of Jesus Christ. Therefore, ladies and gentlemen, let me tell you something. That kile kitu ambacho tunahitaji wakati kama huu wa COVID, wakati watu wamepoteza kazi, wakati biashara nyingi zimeenda chini, wakati watoto wako nyumbani hawajaenda shule, hata wale walikuwa waende university hawajaripoti bado, wakati mambo mingi yameharibika nyumbani, kuna uwezekano hata tumebadilisha menu zetu kwa kuwa we cannot be able to sustain that anymore. Kuna mengi yamefanyika. There are people, kuna wale ambao wamepoteza opportunities. Kuna mengi yamefanyika, hatuwezi tukasafiri vile tulikuwa tumezoea. Wakati mwingine hata kuketi kwa hoteli watu wanakaa na shida, lakini katikati ya hayo yote Mungu anasema kile cha muhimu ni kwamba amani yangu na ikajae mioyoni mwangu. Wakati wa kupungukiwa niko na nyinyi, wakati wa mengi niko na nyinyi, wakati wa shida natembea na nyinyi, wakati hakuna shida na washikilia bado. Na unapata furaha ndani ya Kristo, maana unajua maisha yako haujayabeba, lakini yamebebwa na Kristo Yesu. Praise the Lord. So Jesus says, I am giving you the peace, not as the world gives, but I'm giving you my peace. Therefore, ladies and gentlemen, Hii amani ndio naomba ya kwamba ikajaa mioyoni mwenu, na wakati kama huu tukaitafute ndani ya Kristo, ndio hata wakati tunapitia majaribu na wakati mgumu, ya kwamba tutakuwa na nguvu ya kutembea. Basi amani hii ya kweli kama haipatikani kwa mali, kama haipatikani kwa starehe, kama haipatikani kwa kuhepa shida, kama haipatikani sababu shida haziko maishani, basi hiyo amani inapatikana wapi? Kwa Kristo. Inapatikana kivipi? Number one, hiyo amani tutaipata kivipi wakati kama huu? Lazima tukue na a daily walk with God. Lazima tuwe na kutembea na kutengeneza uhusiano wetu na Kristo kila wakati. John 8:12. 1, 2, 3, let's go kindly if you're there. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Angalieni vile Kristo anasema. Anaongea maneno ya kutembea na yeye, na anasema ya kwamba Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Alafu anasema yeyote anifuataye hatawahi tembelea kwa giza. You know what is always in the darkness? There is destruction, kuna wezi, kuna mabaya, kuna maovu kwa giza. But Jesus is saying, whoever decides to follow me, then I shall give them the light. Hawatawahi tembea gizani tena, bali watakuwa na nuru ya uzima. Ladies and gentlemen, let me tell you something this morning. That if we choose to have a daily walk with the Lord, wakati tumechagua kutembea na Kristo kila wakati, nyakati zote, basi anasema sisi ambao tunamfuata hatutakwenda gizani. Kunaweza kuwa kuna maovu kwa ulimwengu, lakini macho yetu yatakuwa yamefunguka. Kunaweza kuwa kuna hasara wakati kama huu, lakini Bwana hataacha tuangamie. Kunaweza kuwa kuna COVID wakati kama huu, lakini tunaomfuata Kristo Yesu hatakubali kama tutembee kwa giza, bali atatupatia nuru, nuru ambayo ni ya uzima. So ladies and gentlemen, this morning, because the peace of God is all we need at this time. So much has changed. Vitu mingi sana zimebadilika kwa nyumba. Tumebadilisha menu zetu, tumebadilisha vile tunavyofanya kazi, hata mapato yetu yenyewe probably yameenda chini. So what do we do? Do we keep crying every day? We must choose to have a daily walk with the Lord. To have a daily walk with the Lord. Bwana asifiwe. Hebrews chapter 10 verse 22. Hebrews chapter 10 verse 22. Waibrania 10:22. Patie hiyo. Na tusome kwa pamoja pia. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa mili kwa maji safi. Angalieni vile mtumishi wa Mungu anasema hapa. Anasema tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, faith. Alafu nasema hali tumenyunyuziwa mioyo tuache dhamiri mbaya. You know, one of the greatest challenges is when you cannot sleep because you're worried about your plate of food. Is when you think that the world is coming to an end. Ni wakati unafikiria ya kwamba hakuna uzuri ama hakuna mazuri utakayopata wakati kama huu, lakini Biblia inasema ya kwamba tuache dhamiri mbaya. Kwa nini? Kwa kuwa tumeoshwa mili kwa maji safi. Tumeoshwa mili kwa maji safi. Kwa hivyo, ladies and gentlemen, at this particular time, it means that when we choose to have a daily walk with the Lord, lazima tukue ni watu wa kutafuta utakatifu. Because you will find when we are not pursuing righteousness, we can never be at peace. We can never be at peace with God. We can never be at peace with ourselves. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapochagua kutembea na Kristo, ni kusema tunatembea kwa maisha ya utakatifu kila wakati, kila wakati tunautafuta utakatifu wa Bwana.
Number two, tunasema ya kwamba lazima tutembee kwa maombi. Wakati kama huu, nguvu zetu ziko wapi? Nguvu zetu ziko kwa Kristo Yesu. Na wale wanaomtafuta Mungu kwa roho na kweli watasimama wakati kama huu, na shetani atapata nafasi ya kututikiza. Therefore, dear friends, it can only be prudent for us at such a time as this to have time to have a closer walk with the Lord and to have a very strong intimacy with our Lord Jesus Christ, because he is the giver of the true peace that we need at this time. Bwana asifiwe. Jambo la pili, wapendwa, what will bring true peace in our lives, na hiyo ndio tunahitaji, we must learn to commit everything to the Lord. We must learn to commit everything to the Lord. Philippians chapter 4 verse 6. Philippians chapter 4 verse 6. Philippians chapter 4 verse 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. See what is being said in this scripture? That ya kwamba tusijisumbue kwa neno lolote. What does it mean? If the businesses are going down now, your worry is not enough to lift your business. Your worry is not enough to change your situations. Lakini Biblia inasema ya kwamba tusijisumbue basi kwa neno lolote, lakini katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zetu na zijulikane kwa Bwana. So what does it mean? When we choose to commit everything to the Lord, no matter how difficult it is, no matter how challenging it is, no matter how big it might be, and we choose to commit everything to the Lord, then in return, He gives us the true peace. Lakini wapendwa, ni nini kinachoendelea kwa ulimwengu wa leo? Ni ya kwamba tunabeba familia, tunabeba kazi, tunabeba biashara, tunabeba kila kitu, na Sunday tuko kanisani tunamtafuta Mungu. Wapendwa, ni kumaanisha nini? Kama kuna jambo ambalo halifanyiki vizuri, wacha tumpatie Mungu maisha yetu na tutosheke. Because we can never go wrong with God, and He knows what is right for us at this particular time. Lakini unajua tunajichosha na mambo mingi hasa wakati huu wa COVID. Wacha niwaambie kuna kitu moja pasi nimekuja kujua. Hii COVID, hata kama tunasema tunawe mikono, tuvae mask, all these things are good. But I can tell you, wakati mwingine unaenda hata supermarket, unaingia hivi na unasahau hata kusanitize. Kuna wakati mwingine unashika surfaces and you just forget to sanitize. So what do you do? There are times also we are sharing with friends, even without masks. So where is our faith? Our faith is in the confidence that we have in Jesus, and we learn to commit everything to the Lord. Kama kuna ugonjwa, tunajua ya kwamba tuko na imani ya kwamba Bwana atatuponya, atatuinua, atatuhifadhi. Ugonjwa huu utatuacha papa hapa, and we shall be stronger than ever before. Praise the Lord. We shall be stronger than ever before. Let us choose to commit everything to the Lord. Everything. Even the smallest thing that you may think is small, let us commit everything to the Lord, because He's sure and faithful to carry all our burdens. Wacha haja zetu zote zijulikane kwa Kristo. Lakini kama sisi ni watu wa kubeba mengi ya dunia, basi hatutaweza kuikamilisha safari vile ambavyo inavyotakiwa. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, amani ya kweli tutaipata vipi wakati kama huu? Amani ya kweli tutaipata vipi wakati kama huu? We must deal with our bitterness. We must deal with our bitterness. You know, ladies and gentlemen, we are in very difficult moments. You can imagine kama ungekuwa umeinvest pesa yako wakati Januari iliingia hivi na biashara zikaharibika all of a sudden. What is the expectation?
The expectation is that we are bitter with COVID, we are bitter with China, even though even you've never even seen the president of China, but you're just bitter with him. Some of us could even be bitter with God. Huyu Mungu ambaye hajakuja hata kumaliza corona within a day. The other day nilikuwa naongea na vijana fulani hapo, wananiambia ya kwamba unajua tumeomba kutoka March na saizi tuko August, lakini huyu Mungu hajajibu maombi bado. Where is this God? And I can tell you, it is very easy for somebody to be bitter with God. Recently, I was talking to a mama who had just lost a house kwa moto, nyumba yake ikachomeka, hakuna kitu aliweza kusave. The first thing huyu mama alikuwa anauliza was, where was this God? She was so bitter with God that you could not save my house. And I can tell you, even today, I even saw the atheists trying to mock the Christians. Wanasema ya kwamba huyo Mungu mnasemanga anaponya, aliponya viwete, alifanya watu wakaona, alifanya watu wakasikia. Where is that God that Christians talk about? And people could be bitter with God because you've lost an opportunity. Now, as Pastor Mugo was saying in the first service, wacha niwaulize. Somebody is in Nairobi, amepoteza kazi, ako na familia, hakuna mapato, wanahitaji kulipa stima, wanahitaji kulipa maji, wanahitaji kukula. Huyo mtu unafikiria ako bitter na corona namna gani? So bitter with corona. Why did you have to do this? Why did you have to come at such a time as this? But now I want to tell you, ladies and gentlemen, not unless we learn to deal with our bitterness, we shall never experience the true peace that the Lord gives. James chapter 1 verse 19 to 20. James chapter 1 verse 19 to 20. Let us see that one. James chapter 1 verse 19 to 20. We must deal with our bitterness. I don't know what you're bitter with today, but may the Lord help us to deal with this bitterness. Hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, mwepesi wa kusema, wala kukasirika. Tuendelee. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Tuendelee. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. So ladies and gentlemen, at such a time as this, I know majority of us, wale wengi tuna mengi yanayosumbua mioyo yetu. At first, wakati kuliwekwa lockdown, personally I was in Nairobi. And this corona thing was so scaring at that time. Na nilikaa miezi miwili kwa nyumba, siendi mahali popote, sifanyi kazi. Natoka kwa sitting room, naingia kwa bedroom, nalala, naamka, siku inaisha, naenda supermarket, narudi kwa nyumba. And for 2 months, miezi mbili ikakaa kama ni miaka 10. And we are asking ourselves, now what is this life then? What is the meaning of life? But I can tell you, in the midst of the problems and the trouble, the Lord will come through for you in the name of Jesus. The Lord will come through for you, dear friends. Let us choose to commit everything to the Lord. Let us choose to deal with bitterness. And let us allow the Lord to reign in our hearts and to give us the peace that we so desire at this particular time in the name of Jesus Christ. Philippians chapter 4 verse 7. Philippians chapter 4 verse 7. Tunaposimama. Philippians chapter 4 verse 7. Tusome kwa pamoja tafadhali. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. This is the peace that I'm praying for you today. That hata ukienda nyumbani leo, kama uko hapa na unaenda hauna chakula, that you will have a reason to be happy. You will have a reason to praise the Lord. Kwa sababu si mkate unakufanyanga umsifu Bwana. Bwana asifiwe. I hope hakuna mtu anangojea mkate ndo aweze kumsifu Bwana. Tusikuwe kama wana wa Israeli.
Wakipata mana na Mungu amepeana, ile tamaa wako nayo wanabeba mpaka wanataka kuficha. Wapendwa, kwa jina la Yesu, Biblia inasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Hiyo amani inayopita akili zote ni gani? Ni amani ya kwamba hauna pesa lakini uko na Bwana. Hauna opportunity imeenda lakini uko na Kristo ambaye anaweza akarejesha opportunity. Praise the Lord. The peace of the Lord that surpasses all human understanding, guard your hearts and your minds in Christ Jesus. That is my prayer for you. So let us rise above the definition of peace according to the world. Let us desire the true peace, that peace that Christ gives. Bwana asifiwe. Amani ipitayo fahamu. Amani ipitayo fahamu. Amani ipitayo fahamu.